Ebana mtazamaji wa Bongo Supa Media, hapa ninazo habari mbili. Kwa hivyo tutaanza habari namba 1 alafu tutakwenda katika habari namba 2. Mpaka hivi sasa mtazamaji, Iran hawajatuma mwakilishi yoyote yule kuelekea huko Islamabad nchini Pakistan kwa ajili ya majadiliano. Kwa hivyo mpaka hivi sasa hawajatuma. Sasa Rais wa Marekani Donald Trump yeye kafunguka mazito kweli kweli. Trump amesisitiza kwa kusema kwamba Irani lazima wafanye mazungumzo ya makubaliano ya amani nchini Pakistan. Akizungumza katika mahojiano mafupi ya simu alipohojiwa na The John Fredericks Show, Trump alisema na nukuu, watafanya mazungumzo na kufikia makubaliano, la sivyo wataona na kupata matatizo ambayo hawajawahi kuona, mwisho kunukuu. Hayo ndio maneno ambayo aliyasema Trump kuhusiana na Iran, yani ni lazima, lakini Iran hawataki mazungumzo dhidi ya Marekani. Haya, hiyo ni taarifa namba 1. Sasa wacha tuhamie katika habari nyingine namba 2. Habari hii inaonyesha picha mtoto huyu akiwaangalia wanajeshi huku ameshika daftari. Hii ni taarifa kwamba wanajeshi wa nchi ya Israeli ambao wameingia katika eneo kidogo pale nchini Palestina wamewazuia watoto hawa kuelekea shuleni. Sasa baada ya wanajeshi wa Israeli kuwazuia watoto hawa wa Kipalestina kwenda shuleni kwa kuziba njia kwa kutumia waya wenye ncha kali kweli kweli. Sasa watoto hawa wamechukua vitabu vyao na kuanza kusoma hapo hapo mbele ya wanajeshi hao. Hakika watoto wanamuonesha wanajeshi ubaya ubwela. Si mmetuzuia sisi tusiende shule, basi tunasoma hapa hapa. Kwa hivyo hapa ni nchini Palestina, pembezoni kule ambapo Israeli amepachukua. Watoto wamezuiwa hakuna kwenda shule, lakini watoto wanasema haina noma, tunatoa daftari tunapiga kipindi hapa hapa. Du, mtazamaji wa Bongo Super Media, ni hatari kweli kweli. Nadhani umeona ni jinsi gani ambavyo watoto hawa wa Kipalestina wana moyo mgumu kweli kweli. Tena huyu dogo amenifurahisha sana. Anapiga pindi huko na wacheki washikaji wametulia kwa juu na waangalia tumepiga zao boshori ama maski ya kininja ninja. Mtazamaji, hiyo ndiyo hali halisi ambayo iko huko pembezoni mwa nchi ya Palestina. Israeli amechukua baadhi ya maeneo. Maoni yako ni yapi pia? Andika hapo katika sehemu ya comment.